Misingi yake ni dhahabu tupu. Maana yake kuna mahali umepambwa kwa dhahabu za kioo, umepambwa ambavyo sivyo kawaida. Na zaidi ya yote, kila aliyemwamini Yesu ana kiti chake mle ndani atakachoketi, atakachokaa. Maana yake mle ndani hapahitaji jua, hapahitaji umeme, hapana mchana, hapana usiku. Mle ndani kuna mwangaza wa Kristo tu ndio uliomo ndani. Maisha ya watakatifu watakaoishi mle ndani ni maisha ya kusifu Mungu, maisha tu ya kumsifu Mungu. Kwa wakati mwingine kuna nyimbo ambazo tutacheza pamoja na Yesu. Tutaruka pamoja na Yesu. Lakini kuna nyimbo nyingine ambazo tutashujudu pamoja na wenye uhai. Tutafika zamu ya kushujudu, tutashujudu. Wakati mwingine mle ndani tutaruka na wakina Ibrahimu, washindi walioshinda. Sijui itakuwa staili gani, yawezekani kaya kurukaruka hivi, maana yake wote tutarukaruka hivi, tutarukaruka na washindi walioshinda. Ni vizuri rafiki yangu, umwamini Yesu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wenye dhambi wanaangamia, wakati wenye dhambi wanalia kilio kisichokoma, maana yake wakati mwingine tutasimama na Mungu, saa nyingine tunaruka hivi na Mungu aliye hai. Wakati wenzetu wanaangamia, sisi tunaruka na Jehova Shama. Ni vizuri rafiki, mwamini Yesu aliye hai. Haleluya, haleluya. Jipe moyo rafiki yangu. Inawezekana kuna mambo magumu na yamkini kuna mambo yamekukatisha tamaa. Katika hayo simama imara na Yesu aliye hai. Mbele yako uko ushindi, mbele yako iko furaha isiyo ya kawaida. Usiogope wala usihofu hata kufanya chochote. Mtazame Yesu aliye hai, tazamia ushindi ulioko mbele yako. Haleluya! Wote mlioko mbali, niombe msogelee madhabahu hii. Niombe msogee, sogea tu, sogeeni wote hapa mbele. Niombe waimbaji tuendelee. Nyosha. Niombe mawasiliano yawepo kwa waimbaji hapo. Ya leo. Mtumishi, tuombee watoto hawa ambao wana haja na Mungu. Karibuni.